Ndizi ni tunda muhimu sana kwa watoto wa kiume. Ndizi kwa wale watu ambao hawana hamu ya tendo la ndoa. Ukikata ndizi moja, mbili hadi tatu kila, utajikuta uko katika hali fulani hivi ya nyegenyege. Sasa kwa mtoto wa kiume ile hali ni nzuri, kwa sababu baada ya kupata hali kama ile mashine utakuta inasimama. Na ikisimama moja kwa moja, kama uko karibu na mtoto wa kike inakuwa rahisi wewe kumpiga mashine. Lakini pia tofauti ya mwanaume aliyekula ndizi na mwanaume ambaye hajala ndizi ni moja, performance kitandani. Mwanaume aliyekula ndizi baada ya kuamsha mashine na kupata mtoto wa kike na kuanza kupiga mashine kitandani, ni kwamba anakuwa ana bao zito zito kweli kweli. Hii ni kutokana na ile nguvu ambayo ameipata pale anapokuwa anakula ndizi mara kwa mara. Kwa hiyo ndizi huwa inatengeneza bao zito kwa mtoto wa kiume ambaye pia anataka apate mtoto au azalishe mtoto, afanye mapenzi zeni na mwanamke, baada ya kufanya mapenzi lile sperm au lile bao zito huwa linapelekea mtoto wa kike kutunga mimba na kupata mtoto. Sasa hiyo ni faida ya mtu anayekula ndizi, tofauti kati ya mwanaume anayekula ndizi na mwanaume asiyekula ndizi. Mwanaume ambaye hali ndizi, bao lake linakuwaga ni jeupe afu ni jepesi sana. Hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa mtoto wa kiume ambaye hali ndizi kuweza kumpa mimba mtoto wa kike wakifanya mapenzi. So ndizi ina umuhimu mkubwa sana, lakini kitu kingine ambacho hujui kuhusu ndizi ni kwamba ndizi inasaidia performance ya show kwa muda mrefu. Wale wanaume ambao wanapiga magoli machache na wanajikuta pumzi imekata, na washauri wao wanatumia ndizi mbivu kama unavyoona hapo. Unakula ndizi zako mbili mchana na msosi, then unakuja unazipiga nyingine usiku unapolala. Basi performance yako kitandani itakuwa ni amazing. Na mwanamke kama amekupatia unyumba kwa siku ya kwanza, atakuwa akihitaji huduma yako mara kwa mara. Hivyo usishangae kusumbuliwa na mtoto wa kiume, mtoto wa kike kukutaka wewe kimapenzi. Hii ni kutokana na kwamba ndizi imekusaidia sana, ndizi imekupa power, ndizi imekupa heshima kwa mtoto wa kike, na hivyo mtoto wa kike anahitaji ukampige mashine tena na tena. So ndizi ina umuhimu mkubwa sana, na unaweza ukashangaa kwa nini umefanya mapenzi na mwanamke ukampiga mabao manne hadi matano na usichoke. Siri ipo kwenye ndizi bablai. Kama umetoka umekula ndizi zeni ukaenda kumpiga mashine mwanamke, hali hiyo ikakutokea, usishangae kwa sababu hiyo ni power iliyotokana na ndizi. Wanaume ambao tunakula ndizi, hilo swala tunaweza tusimuliwe, hilo swala tumejionea wenyewe kwa macho yetu. The way ambavyo performance imekuwa ni kali. Yani sometime ndizi pia zinasaidia kumkomesha mwanamke ambaye umemtongoza kwa muda mrefu, amekuzingua kwa muda mrefu. Sasa siku hiyo ambayo yeye atakuja kukukubalia na kushauri mtoto wa kiume kula ndizi. Ukila ndizi, mwanamke mwenyewe atakuja kushangaa na ataomba maji ya kunywa, kwa sababu utampiga mashine ile balaa, alafu mwisho wa siku atakuwa anaumia hadi kuumia kutokana na kwamba yeye ameshatosheka, yeye ameshamwaga maji yake, lakini wewe show bado ni mbichi na show inatakiwa iendelee, na wewe kuja kuridhika labda yeye inabidi avumilie ndani ya saa zima la baadaye. Sasa hiyo kwa mtoto wa kike unakuwa umemkomesha, na hii ni maalum pia kwa wale wanawake ambao wanapenda kula nauli za wanaume. Mimi nawashauri wanaume mle ndizi. Baada ya kula ndizi, wanawake wataomba po kutokana na kwamba umempiga mashine mpaka yeye mwenyewe hamu imemwisha, lakini bado wewe show inabidi iendelee, na inabidi kuna kuendelea, yeye aendelee kuumia huku wewe unaendelea kumpiga mashine ili kusudi wewe utimize malengo yako, I mean ufike kileleni. So kama ulikuwa hujui umuhimu wa ndizi, ndizi inasaidia sana performance ya show kuwa kali. Ndizi inasaidia sana kwa wewe mwanaume ambaye unataka mtoto kupata bao zito ambalo litakusaidia wewe kupata kumpa mimba mwanamke na apate mtoto. So asante kwa kusikiliza.